Ni furaha iliyoje kukutana nawe msikilizaji katika makala ya yaliyojiri wiki hii, na baadhi ya habari ambazo tumezipa uzito ni pamoja na vurugu katika bunge la DRC na mchakato wa kumwondoa spika wa bunge hilo Vital Kamerhe na maafisa watano kwenye ofisi yake, mashindano ya dunia ya baiskeli kung'oa nanga siku ya Jumapili mjini Kigali huko Rwanda, siasa za Uganda kuelekea uchaguzi mkuu wa mwakani. Tutaangazia hali inavyoendelea nchini Tanzania kuelekea uchaguzi wa mwezi Oktoba, mapigano nchini Sudan, uchaguzi wa Malawi, kura ya maoni kule Guinea, ziara ya rais wa Marekani Donald Trump huko Uingereza, lakini vilevile hali inavyojiri huko Gaza nchini Israeli. Kwa hayo na mengine mengi zaidi, huko nami Ruben Lukumbuka, na kwa moyo mkunjufu, karibu msikilizaji, tuandamane hadi tamati. Makala hii inaanzia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako juma hili kesi inayomkabili rais mstaafu wa nchi hiyo Joseph Kabila Kabange ilichukua sura mpya baada ya kukosekana kwa mashahidi kuhusu tuhuma zilizotolewa dhidi ya kiongozi huyo ambaye aliliongoza taifa hilo kwa muda wa miaka 18. Ali Bilali ni mwandishi wetu, alifuatilia kwa ukaribu kilichoendelea na hii hapa taarifa yake.
Joseph Kabila ameshtakiwa rasmi kwa uhaini. Madai haya kimsingi yalichochewa na ziara yake fupi huko Goma Mei mwaka 2025. Rais Joseph Kabila aliripotiwa kukutana na wakilishi wa kundi la waasi la M23. Wakati wa kesi hiyo, mwendesha mashtaka wa serikali alimshutumu Kabila kwa kula njama na M23, kushiriki katika uhalifu wa kivita na ubadhirifu. Kifungu cha 202 cha kanuni ya adhabu ya DRC kinasema kwa uwazi kwamba kusaidia makundi ya waasi yenye silaha ni hatari kwa usalama wa taifa na hivyo ni uhaini. Katika hali ambayo haikutarajiwa iliyosababisha kucheleweshwa kutoa uamuzi katika kesi hii, serikali sasa inafikiria kumfungulia mashtaka rais huyo wa zamani kwa ujasusi badala ya uhaini.
Na katika hali ambayo ilizua wasiwasi huko DRC ni kwamba siku ya Jumanne ya Septemba 16 wabunge kadhaa katika nchi hiyo waliwasilisha hati ya kutaka kuondolewa madarakani kwa spika wa bunge la kitaifa Vital Kamerhe pamoja na maofisa wengine kadhaa wa bunge kwa kile wanadai wameshindwa kuwajibika katika nafasi zao. Kutoka Kinshasa, mwandishi wetu Fredi Tendilonge alitutumia ripoti ifuatayo.
Kukusanya saini za kutokuwa na imani na spika wa bunge zote mbili ziliwasilishwa wakati serikali ikilazimika kuwasilisha rasimu ya bajeti yake kwa bunge la taifa. Vital Kamerhe, spika wa bunge la taifa na mshirika wa karibu na Rais Felix Tshisekedi, analengwa pamoja na ofisi yake. Ombi hilo linaongozwa na mwanachama wake wa zamani Crispin Mbindule.
Il y a autant de questions orales, autant d'interpellations et autant même de motions qu'on ne programme pas sont venues contrôler le gouvernement.
Kuna masuala mengi na aliko za bunge kwa wasimamizi wa sekta kadhaa zinazuiwa kujadiliwa bungeni na ukosefu wa uwazi.
Il ne respecte même pas les députés.
Haheshimu hata wabunge na ametumia udikteta.
Légiférer et contrôler le gouvernement. Il ne respecte même pas les députés.
Wabunge wamechoshwa na uongozi wa Vital Kamerhe.
Il se comporte comme un dictateur. Les députés sont fatigués de la gestion de Vital Kamerhe.
Wafuasi wa Vital Kamerhe wachukulia hatua hiyo kama ulipizaji kisasi kwa namna isiyokuwa wazi. Shutuma kama hizo zimemlenga pia spika wa seneti Jean-Michel Sama Lukonde. Chama tawala UDPS kinadai kuwa hakina uhusiano wowote na hatua hii, ingawa kuna wachaguliwa wake wanaoliunga mkono. Auguste Kabuya ni katibu mkuu wa UDPS.
Ne faut plus m'amener sur le terrain que non, voilà, c'est Kamerhe doit rester, Kamerhe doit partir.
Nisiingizwe kwenye uwanja huo kusema kama Kamerhe atatimuliwa au atabaki.
Quand j'avais reçu les députés pétitionnaires, Kamerhe doit rester, Kamerhe doit partir.
Wakati nilipokuwa bungeni walikusanya saini hizo, nilisema kuwa kwa sababu sina jibu lolote, nasubiri uamuzi wa kiongozi wangu.
Quand j'avais reçu, j'avais dit clairement que je ne suis pas mieux placé pour me prononcer à ce stade. Je me réfère toujours à mon chef direct.
Fredi Tendilonge, Kinshasa, RFI Kiswahili.
Hatua hii ya wabunge ilizua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa na wadau wengine huko DRC, kama hapa Tumaini Byamungu Eli kutoka chama cha Mouvement M64 alisema mustakabali wa kisiasa katika nchi hiyo umekuwa katika hali ya sintofahamu.
Wabunge wa Kongo hawakuchaguliwa na raia, bali waliteuliwa na Felix Tshisekedi kwa kazi zake za udikteta.
Felix Tshisekedi amegawanya Kongo. Sasa kwa saa hizi ameona Kamerhe hapane nafasi kwa kubadilisha katiba, ndio maana anataka kumwondoa na anajipanga yeye kubaki kuwa rais akisindikizwa na Jean Pierre Bemba Gombo, dikteta mwingine tena mwenye ubaguzi. Na moja ya suluhisho kati hii itaomba federalism, na saa hizi Yona wa Kongo ni Felix Tshisekedi.
Akiwa Kinshasa, mmoja wa wanasiasa waliobobea huko Beni, wakili Ashil Kapanga, naye alikuwa na maoni haya.
Kwa kweli tunajua ya kwamba wabunge wana kazi tatu kubwa. Kazi ya kwanza ni kuweza kureprésenter raia. Mission ya pili ni kuvoter masheria, tunaita légiférer. Tunaangalia hali mbaya inakuwa inaomba sheria ikuwe, kwani mambo yote inaendaka na sheria. Na kazi yao ya tatu ni kucontrôler exécutif. Sasa tunaona hizi siku wanabunge wanakuwa kama wanaelekea mambo isiyokuwa na maana. Sasa inatuluma sana leo, shida kuu ya insécurité. Unasikia Kuituri, sijui ku Nord Kivu, huko wa Mobondo, watu endelea kufa ndani ya mamaji. Tusikie unakuwa hata action parlementaire mwa fulani. Wabadilishe namna ya kutumika, uangalie hii tunaita droit ya peuple ndio watie mbele.
Sauti yake wakili Ashil Kapanga, mmoja wa wanasiasa maarufu huko Beni, mashariki mwa DRC. Msikilizaji, spika wa bunge la kitaifa Vital Kamerhe alihojiwa siku ya Ijumaa ya Septemba 19 na kamati maalum ya muda iliyoundwa kuchunguza maombi yaliyowasilishwa dhidi ya wabunge watano. Kamati hii ikiongozwa na mbunge Peter Kazadi ilianza kazi yake kuchunguza faili zilizowasilishwa na wabunge wanaotaka bwana Kamerhe na watu wake watano waondolewe moja kwa moja katika ofisi ya bunge.
RFI Kisangani 105 FM.
Kutoka DRC na sasa tuelekee huko Rwanda ambako wabunge wa Rwanda walipitisha azimio kulaani wito wa hivi karibuni wa bunge la Umoja wa Ulaya lililoitaka serikali ya Kigali kumwachia huru bila masharti mwanasiasa Victoire Ingabire. Mwanahabari wetu Hilary Ingati na maelezo zaidi.
Kulingana na wabunge hao, hatua ya Umoja wa Ulaya inaingilia mfumo wa mahakama ya Rwanda pamoja na kukiuka uhuru wa taifa hilo la Afrika Mashariki. Ingabire alikamatwa mwezi Juni mwaka huu akituhumiwa kutengeneza kikosi cha kigaidi kwa malengo ya kuchochea vurugu. Kufuatia tuhuma hizo, Umoja wa Ulaya katika maazimio yake ya tarehe 11 ya mwezi huu ulisema mashtaka dhidi ya mwanasiasa huyo yamechochewa kwa misingi ya kisiasa, ukiitaka Rwanda kuyaondoa mara moja. Hii si mara ya kwanza kwa Ingabire kushtakiwa na Kigali, ambapo mwaka 2013 alifungwa jela miaka 15 kwa makosa ya kuchochea uasi kabla ya kuachiwa mwaka 2018 kwa msamaha wa rais.
Tukiwa bado huko Rwanda, ni kuwa mashindano ya dunia ya baiskeli yataanza siku ya Jumapili ya Septemba 21 mjini Kigali, mji mkuu wa Rwanda, na kuendelea hadi Septemba 29. Lakini siku mbili kabla ya kuanza, shirikisho la waendesha baskeli la Kongo lenyewe liliamua kutowapeleka waendeshaji baskeli wake huko Rwanda, nchi ambayo inashutumiwa na Kinshasa kwa kuunga mkono waasi wa M23 mashariki mwa DRC.
RFI.
Tume ya uchaguzi nchini Uganda inatarajiwa kumuidhinisha mgombea urais wa upinzani Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine kuwania urais Septemba 23 mwaka huu, siku ambayo pia Rais Yoweri Museveni atakuwa akiidhinishwa rasmi. Maelezo zaidi na mwandishi wetu Florence Kivuva.
Baada ya kuidhinishwa, Kyagulanyi anatarajiwa kuhutubia wafuasi wake katika eneo la Katwa nje ya viungani mwa jiji la Kampala, wakati Rais Museveni ambaye amekuwa madarakani kwa miaka 39 atakuwa akihutubia umati katika uga wa Kololo kusaka muhula wa saba. Hii itakuwa mara ya pili kwa mahasimu hao wa kisiasa kuchuana tena kwenye uchaguzi wa urais baada ya ule wa mwaka 2021 ambapo Museveni alitangazwa mshindi akifuatwa na Bobi Wine. Museveni mwenye miaka 81 amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kumpigia kura kwenye uchaguzi wa mwezi Januari mwaka ujao, akidai kuwa anaomba urais kwa mara ya mwisho.
Nam Florence, huku hayo yakijiri namna hiyo, wiki hii Rais Museveni alikutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa vyama sita vya siasa kikiwemo chama chake cha NRM na kile cha FDC. Museveni Aliwataka viongozi wa vyama hivyo kusaidia kudumisha amani na kuepuka siasa za vurugu. Yoweri Museveni.
If you have a different understanding, at least don't be violent.
Hata kama una mawazo mbadala, basi usitumie fujo au vitisho kupitisha ujumbe wako.
Don't use violence. Don't use subversion.
Acha tutofautiane kwa amani na kuona iwapo tunakubaliana au tusipokubaliana.
But let them express them peacefully, and then we see whether we agree or disagree.
Katika siasa makosa yanaweza kufanyika, lakini nchi ikiwa imara, makosa hayo yanaweza kurekebishwa baadaye.
Yes, you will make mistakes, but the country will remain stable, and in future, those mistakes will be understood and corrected.
Hata hivyo, chama kikuu cha upinzani cha NUP chake Bobi Wine hakikushiriki kwenye mkutano huo. Alhamisi ya Septemba 18, wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma nchini Kenya walianza mgomo usio na kikomo kushinikiza serikali kutekeleza mkataba wa makubaliano wakati ya mwaka 2021 2025 ambapo iliahidi kuwaongezea mshahara. Pius Opio ni miongoni mwa viongozi wa wahadhiri kutoka chuo kikuu cha Maseno magharibi mwa Kenya.
Tunafanya na serikali ambayo haitilii maanani maswala ya wafanyikazi na wahadhiri wa vyuo. Tulitia sahihi mkataba wa maelewano mwaka jana, na katika mkataba huo tulikubaliana kwamba mwaka huu mwezi wa Julai tarehe 1 tutapata malipo salio, ile tunaita arrears. Kufikia Julai tarehe 1 hakuna fedha hata shilingi moja ambayo ilitumwa kwetu na mwajiri wetu ambaye ni serikali ya Kenya. Kwa hivyo sisi tumeamua kwamba hatuwezi kuendelea kuvumilia serikali hii. Tumewapa muda kuanzia mwezi wa 7, leo tuko mwezi wa 9, hatujalipwa hata peni moja.
Hii siyo mara ya kwanza kwa wahadhiri kugoma nchini Kenya kushinikiza nyongeza ya mshahara.
RFI.
Wanamgambo wa RSF nchini Sudan waliwaua watu 75 baada ya kutokea kwa shambulio lililotekelezwa na ndege isiyokuwa na rubani katika kambi ya wakimbizi karibu na mji wa magharibi wa El Fasher siku ya Ijumaa. Kwingineko huko Malawi, wiki hii kulifanyika uchaguzi mkuu wa urais ambako taarifa zilisema ulikuwa ni uchaguzi ambao uliwashirikisha pia viongozi wa zamani wa nchi hiyo, miongoni mwao Peter Mutharika. Mkuu wa tume ya uchaguzi nchini Malawi wiki hii alivionya vyama vya siasa kutojitangaza washindi mapema kabla ya matokeo rasmi ya mwisho, akiwataka wanasiasa hao kuwa wavumilivu. Emmanuel Makundi na maelezo zaidi.
Onyo la Annabel Mtalimanja limekuja baada ya vyama vya wagombea wawili wakuu wa urais, Lazarus Chakwera na mtangulizi wake Peter Mutharika, kudai kuwa wameshinda katika uchaguzi wa Jumanne ya wiki hii. Akizungumza katika mkutano na wanahabari, Mtalimanja alisema ni tume ya uchaguzi pekee iliyopewa mamlaka ya kutoa matokeo. Tangu kukamilika kwa zoezi la upigaji kura, raia wa Malawi wamekuwa wakisubiri matokeo hayo kwa hamu, lakini tume bado haijatangaza matokeo yoyote, pamoja na ukweli kwamba karibu kura zote zimekwisha hesabiwa. Kwa sasa tume hiyo inatarajiwa kutangaza matokeo baada ya kura zote kujumlishwa na kuthibitishwa ili kuepusha uwezekano wa matokeo ya mwisho kupingwa mahakamani. Uchaguzi wa mwaka 2019 ulikumbwa na utata wakati mahakama ya juu ilipobatilisha ushindi wa Rais Mutharika, wakati huo ikitaja kuwepo kwa kasoro nyingi. Wananchi wa Malawi pia walipiga kura kuchagua wabunge na viongozi wa serikali za mitaa kufuatia kampeni zilizotawaliwa na mzozo mbaya wa kiuchumi ambao umesababisha uhaba mkubwa wa mafuta na fedha za kigeni katika moja ya mataifa masikini barani Afrika.
Na katika mataifa ya Afrika Magharibi na Kaskazini, tukipiga tochi yetu huko Guinea ambako kampeni kuhusu kura ya kufanyia marekebisho katiba ya nchi hiyo zilitamatika siku ya Alhamis ya Septemba 18, huku upinzani ukiwa umesusia zoezi hilo wanalodai halikuandaliwa vizuri. Upinzani nchini humo unautuhumu utawala wa kijeshi wake Mamadi Doumbouya kutaka kurekebisha katiba ili kumruhusu kiongozi huyo kuendelea kusalia madarakani. Hata hivyo, kwa waziri mkuu Bah Oury, kura hiyo ni muhimu kwa mustakabali wa nchi hiyo.
La question qui est à l'heure du jour, oui ou non, voulons-nous une constitution qui rassemble le peuple guinéen, qui répond à des aspirations profondes, qui promeut l'égalité, la cohésion, disons, qui renforce, disons, l'intégration de toutes les communautés dans, disons, le creuset de la République.
Swali la leo ni iwapo tunataka katiba inayounganisha watu wa Guinea, inayojibu matamanio ya kina, inayohimiza usawa na mshikamano, na tuseme inayoimarisha utangamano wa jumuiya zote za ndani ya jamhuri.
Ça aurait mérité, à mon avis, de la part de ceux qui ont assumé des responsabilités, une plus grande attention, une plus grande humilité pour se rendre compte que la Guinée est en train de faire un pas qualitatif vers la consolidation des fondamentaux de l'État et de la société démocratique.
Kwa maoni yangu, wale ambao wamejitwika jukumu walistahili kuzingatiwa zaidi na unyenyekevu ili kutambua kwamba Guinea inachukua hatua ya ubora kuelekea kuunganisha misingi ya serikali na demokrasia.
Ni sauti yake Bah Oury, waziri mkuu wa Guinea. Msikilizaji, mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu umewaua watu 58 katika jimbo la Bauchi kaskazini mashariki mwa Nigeria, huku serikali ikiongeza mikakati zaidi kutokomeza ugonjwa huo. Mengi zaidi na Alfred Lowaboy.
Maafisa wamethibitisha mauaji hayo huku ugonjwa huo ukiwaathiri watu wengine zaidi ya 250 katika maeneo mbalimbali ya jimbo hilo. Ugonjwa huo ambao husambazwa kupitia chakula na maji yaliyoambukizwa ni kawaida nchini Nigeria, hasa katika majimbo ya kaskazini ambako kuna uhaba wa maji safi ya matumizi, hasa vijijini na mitaa ya mabanda. Naibu gavana wa jimbo la Bauchi, Awal Mohamed Jatau, amesema tayari kamati mbili za afya zimeundwa ili kuja na mbinu za kupambana na ugonjwa huo. Takwimu kutoka Wizara ya Afya nchini Nigeria zinaonyesha kuwa watu zaidi ya 400 wamepoteza maisha kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita na wengine zaidi ya 11,000, ambapo idadi kubwa ya waathirika ni watoto wenye umri wa chini ya miaka 5.
Kwingineko duniani, msikilizaji, ni wiki ambayo yalishuhudiwa maandamano makubwa na mgomo nchini Ufaransa kupinga sera za Rais Emmanuel Macron kuhusu mpango wa kubana matumizi ya fedha. Victor Abuso, mgomo huu uliendelea siku ya Alhamis huku serikali ya waziri mkuu mpya aliyeteuliwa hivi karibuni Sebastien Lecornu ikiendelea kusubiriwa.
Maelfu ya waandamanaji wamejitokeza kwenye miji mbalimbali likiwemo jiji kuu Paris, wakiwa na mabango kupinga sera za Rais Macron, huku baadhi ya maeneo yakishuhudia makabiliano makali kati ya waandamanaji na polisi. Mmoja wa waandamanaji, Bruno Cavalier, amesema sera hiyo ya kubana matumizi ya fedha ni ya kibaguzi kwa sababu matajiri wataendelea kutajirika huku masikini wakiendelea kuwa katika hali hiyo kwa muda mrefu. Ufaransa imejipata katika hali hii baada ya kuteuliwa kwa waziri mkuu mpya Sebastien Lecornu anayekabiliwa na shinikizo kubwa la kisiasa kutatua changamoto inayoikabili serikali nchini humo.
Alhamisi ya juma hili Marekani ilitumia kura yake ya turufu kuzuia azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lililotaka kushinikiza usitishaji vita wa mara moja usio na masharti huko Gaza na kwamba Israeli iondoe vikwazo vyote vya kupeleka misaada katika eneo la Palestina.
RFI.
Tumalizie makala hii na kilichojiri huko London, Uingereza, ambako ni wiki ambao rais wa Marekani Donald Trump alifanya ziara ya kikazi katika nchi hiyo ya Uingereza, ambako alisifia uhusiano na ushirikiano kati ya nchi hizo mbili, uhusiano ambao alisema hauwezi kuvunjika. Kabla ya kutamatisha ziara yake, Trump na waziri mkuu Keir Starmer walitia saini mkataba kubwa wa ushirikiano kwenye maswala ya teknolojia. Trump alikuwa na kauli hii.
But the ties between our countries are priceless, and it's really an inheritance, beautiful inheritance.
Uhusiano wa nchi zetu ni mkubwa sana na hauna gharama.
Today we're making those ties closer than ever before.
Ni uhusiano ambao tumeurithi na leo hii tunauimarisha zaidi kwa kutia saini mkataba huu ambao utakuwa wa manufaa makubwa kiuchumi kati ya nchi zetu, na ni ushirikiano ambao hauwezi kuvunjika na umetufikisha hapa tulipo.
We've done some things that financially are great for both countries, financially are great for both countries. And we work together, and it keeps us together, and I think it's an unbreakable bond we have, regardless of what we're doing today. I think it's unbreakable.
Naye waziri mkuu Keir Starmer alisema ushirikiano huo utaunda nafasi za ajira kwa raia wa Uingereza.
This is a great day for the special relationship.
But more than that, a moment to deliver investment, jobs and deals which will improve people's lives now and light up the special relationship for years to come.
Kilichofanyika kinatoa fursa ya upatikanaji wa fursa za uwekezaji, ajira na kuimarisha maisha ya watu na kuimarisha uhusiano wetu wa miaka mingi ijayo.
Ni sauti yake Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Ni kwa taarifa hiyo ndio nami natia nanga katika makala ya yaliyojiri wiki hii. Naitwa Ruben Lukumbuka Ben Salem. Kwa heri.